Kwamba kanisa la nyakati za mwisho limekusudiwa kutawala katikati ya adui zake. Hivyo hatuna budi kujihusisha katika kufunga na kuomba. Aidha, siku za mwisho ni siku za matendo makuu katika mwili wa Kristo. Siku za mwisho ni siku za matendo makuu katika mwili wa Kristo. Haleluya. Ikiwa unaandika, andika maandiko haya: Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 13, Isaya 45 mstari wa kwanza hadi 13. Lakini pia andika Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 7. Haleluya. Na Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza, wa 3, 15 na 22. Haleluya. Lakini pia kwa sababu ya muda, andika tena Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Tasoma baadhi ya maandiko tunapoendelea kupita kwa ajili ya ufahamu. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili unasema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu unasema, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. So nyakati za kanisa la mwisho ni nyakati ambazo kanisa limekusudiwa kuwa na matendo makuu, lakini matendo hayo makuu hayawezi yakatokea pasina kuchochewa na kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Maliza na ule mstari wa 6. Mstari wa 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kanisa la nyakati za mwisho limekusudiwa kuwa ni kanisa litakalotembea katika matendo makuu. Naposema matendo makuu ni kwamba baraka inafanyika kuwa ni mtindo wako mpya wa maisha. Kibali kinafanyika kuwa ni mtindo wako wa maisha. Si kama kuna watu wawili watatu wananielewa. Haleluya. Na katika kile kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 22 nasema, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayaagiza hayo wakati wake. Mdogo atakuwa elfu. Na katika kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 inasema ya kwamba ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana. So wakati tunamtumikia Mungu, tumekusudiwa kuwa tunaongezeka katika matendo makuu ya Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Tumekusudiwa kutembea katika matendo makuu ambayo yanaongezeka, sio yanayopungua. Ikiwa Januari ulitembea katika viwango fulani vya kuomba, mwezi Februari unapaswa upande. Ikiwa kipaji Wa kwanza kilikuwa mahala fulani, kinapaswa kitoke. Vivyo hivyo hata katika status ya kanisa inabidi ipande. Jehova Yesu asifiwe sana. Naona Mungu akikufanikisha katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Wewe umepewa neema ya wokovu, lakini wako ambao wasioamini, ambao Mungu wa ulimwengu amepofusha fikra zao. Naposema fikra, maana yake ni watu waliofungwa akili, hawezi wakawaza, hawezi wakaona, wanasikia, lakini maneno yale wanayosikia hawezi kuyafafanusha katika namna ya roho. So andika Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Baadhi ya familia ambazo tunazitoka zina vita nyingi, na tumejaribu mara kadhaa kuomba, tunaomba na mambo fulani hayatoki. Jehova Yesu asifiwe sana. Viko vitu ambavyo vimetung'ang'ania na si vyepesi kutoka, bado vimetukamata na tuko katika wokovu. Tunatamani tuwe ni watu tunaotembea katika nuru ya Kristo. Tunatamani kuwa ni watu ambao tunatembea katika mafunuo mapya, lakini hatuwezi. Kwa sababu gani? Bado kuna vitu vimetukamata. Namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Inua mkono wako kuume katika jina la Yesu. Neema ya kuendelea kujihusisha katika madhabahu ya kufunga na kuomba iwe juu yako katika jina la Yesu. Watu wawili tu wameitikia. Haleluya. Na kama agano langu la mchana usiku halikai imara, ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia. Jehova Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tamani shauku ya kufunga na kuomba. Haleluya. Hatufungi kwa sababu tunaenda kuhubiri injili mtaani. Amen. Tunafunga kwa ajili ya utoshelevu wa hatima yenye utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nilisema jana kwamba unapowasikia watu wanasema wana mgonjwa na hitaji usaidizi wa kifedha kwenda India kutibiwa au kufanyiwa upasuaji, usione kwamba ni jambo la mzaha. Haleluya. Mara nyingi unapoona kitu kama hicho ni kwamba kuna jambo ambalo halikuhusishwa katika madhabahu ya kufunga na kuomba. Wapo watu ambao tumeota ndoto, tumeona maono, lakini tumepuuzia. Na mambo haya huwa yanatokea. Jehova Yesu asifiwe. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa pili inazungumza kwa habari ya ndoto. Inazungumza kwa habari ya ndoto. Na mimi nitasoma kwa haraka kidogo. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari ule wa 3. Anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja. Jehova Yesu asifiwe. Kwa kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa roho usikichukulie kawaida, kishughulikie kama mtu anavyoshughulikia kansa. Haleluya. Unapoona ndoto yoyote, aidha ni nzuri au ni mbaya, mimi nakwambia ishughulikie kama mtu anavyoweza kushughulikia kansa, kwa sababu Usichukulie kawaida. Wakati mwingine usiku wa manane Mungu anakuamsha, anakupa kwenda haja ndogo. Mara baada ya kwenda kule, ukirudi kitandani usingizi haupo. Umelala kitandani usingizi haupo. Haleluya. Na wakati mwingine unachukua kwamba ni jambo la kawaida, kumbe Mungu amezungumza na wewe katika namna hiyo kwamba unapaswa uamke na uombe. Jehova Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo Mungu atashindwa kutumia njia fulani aidha kukufanya wewe uwe macho wakati unapaswa uombe. Na ndio hiyo sasa, mtu anapuuza ule muda wa kuomba, anaendelea kulala. Halali mpaka inapofika wakati wa kwenda kazini, ndio usingizi unakuja. Hatima yake anachelewa kazini, anakutana na warning, anakutana na onyo kazini, kwa sababu kuna kitu hakukishughulikia. Jambo chochote, kitu chochote ambacho hakijashughulikiwa katika ulimwengu wa roho kitakugharimu. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Isaya 33 mstari wa 24 anasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Kwa nyakati hizi ni nyakati za wewe kutembea katika afya, kwa wewe tu ambao unajihusisha katika kufunga na kuomba. Haleluya. Na kufunga huku kuwe na msukumo wa ndani. Ukiwa na msukumo wa ndani, utaweza hata kuanza kutafuta maandiko. Jehova Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka haraka tunapoelekea katika kuomba, namna sahihi yenye faida ya kufunga. Namna sahihi yenye faida ya kufunga. Namba moja, lazima tumkaribie Mungu kwa unyenyekevu. Lazima tumkaribie Mungu kwa unyenyekevu. Lazima ukubali kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Na usiponyenyekea, Mungu mwenyewe atakunyenyekesha. Kwa unapokuwa katika kufunga, mbinu namba moja inayofaa au namna sahihi yenye faida kwa ajili ya kufunga, lazima tumkaribie Mungu kwa unyenyekevu. Kuna watu bado wamefunga, lakini wanapokuwa wamekwazwa na watu, maneno nayo yatoa ni bora hata mtu ambaye hajafunga, ni mara 100. Kwa lazima uangalie kinywa chako. Watu wanapokukwaza, lazima ujitahidi kutafuta mazingira yatakayokufanya wewe upenyeze katika ufanisi kwenye mfungo wako. Na kweli nikwambie, hakuna namna utaingia kwenye kufunga na usijaribiwe. Hakuna namna. Hakuna namna. Jehova Yesu asifiwe. Kwa unapoingia katika kufunga, jambo la kwanza ambalo ni kawaida, lazima utakuwa tested. Jehova Yesu asifiwe. Na eneo ambalo unakuwa tested ni mahali ambapo kuna appetite. Kuna watu tulio wengi udhaifu wetu ni chakula. Mchungaji, mimi kwa kweli utaniua tu. Kwenye chakula unibandui. Jehova Yesu asifiwe. Kwa ukipita maeneo fulani, yaani kuna namna fulani utaanza kuchanganyikiwa kwa kusikia tu ile harufu. Kwa sababu gani? Bado Mungu hajaiua ile appetite iliyo ndani yako. Kwa ni Mungu atakapoiua hiyo appetite, hiyo hamu ya asili, ndipo utakapoweza kupenyeza. Hakuna eneo ambalo unaweza ukajaribiwa nalo, ni huo udhaifu ulionao. Wewe jitazame, kwa hivi mimi jinsi nilivyo hivi, udhaifu wangu ni nini? Jehova Yesu asifiwe.
Na Mungu atusaidie. Utasoma kwa wakati wako. Hii ni Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Lakini pia Mithali 15 mstari wa 33. Mithali 15 mstari wa 33 inasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya hekima hutangulia unyenyekevu. Kabla nini? Ya hekima hutangulia unyenyekevu, na sio unyenyekevu wa sura, unyenyekevu wa ndani. Na wewe nikwambie mtu wa Mungu, katika nyakati hizi za kanisa, nyakati hizi za mwisho, watu walio wanyenyekevu wanatafutwa kila eneo, kwa sababu ni wachache sana. Vyuo vikuu kama Harvard, Cambridge havina, Oxford havina. Wale wanyenyekevu wanapatikana kwenye madhabahu, na ni wewe. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kabla hiyo heshima unayoitafuta, kitu ambacho kinatangulia ni unyenyekevu. Sasa kuna watu ambao wanatamani waheshimiwe bila wao kunyenyekea. Sawa. Jehova Yesu asifiwe sana. Hicho kitu hakiwezi kikatokea. Hiyo ni ndoto ya mchana. Jehova Yesu asifiwe sana. Mwisho, haleluya. Lazima tumwendee Baba katika jina la Yesu. Lazima tumwendee Baba katika jina la Yesu. Haleluya. Na hiyo naipata katika Yohana 14 mstari wa 12 hadi 14 inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya, tutakapomwendea Baba kwa jina la Yesu. Jehova Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unatamani ufunge duka lako kwa sababu kuna mtu anapiga ramli. Wewe nikwambie, wewe una vinasaba vya simba, kwa sababu uzao wako ni katika simba wa kabila la Yuda. Kwa ndani yako kuna DNA, kuna vinasaba vya simba. Sasa huo usimba hawezi ukachochewa kwa kuendelea kupiga umbea. Amen. Kwa kuendelea kupatikana kila sehemu. Unaongea sana. Sasa mimi nikusaidie. Tafuta eneo lako ambalo la udhaifu, umwambie Mungu nisaidie. Kuna watu tunaongea sana mpaka radi ipige ndio utanyamaza. Yaani mpaka radi imepiga au imeunguruma ndio nashtuka. Radi sije ikanigusa mimi. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. So locate eneo lako la udhaifu na mwambie Mungu, eneo hili nimeshindwa, na kupitia mfungo huu naomba uniwezeshe, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Kifua chako, alafu kanisa tunaweza tukainamisha nyuso zetu wakati tunaenda kuomba maombi haya. Sema, wewe ambao umeshika mkono huu kifuani pako, omba ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakiri ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, uliteswa, ukafa, na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniosha kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu wangu na Baba yangu, kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, kaguse miili yao Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo, gusa miili yao Bwana, Bwana, gusa miili yao Bwana, Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, kaguse Bwana miili yao, gusa miili yao Bwana, gusa miili yao Bwana, katika jina la Yesu. Watu ambao Bwana wamekuja mbele hapa wakitamani kupata uponyaji, wakitamani kufunguliwa, katika jina la Yesu, sema Bwana na miili yao, sema Bwana na miili yao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Inua sauti yako na uombe, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa imani. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninakusihi Bwana Bwana, ninakusihi Jehova, ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nakuomba Bwana wakati na majira haya, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, wako watu ambao Bwana wanahitaji uponyaji wa miguu yao, iko miguu ambao Bwana imekuwa ikiwaka moto, wakati wametembea kwa umbali fulani wanapata changamoto ya kutembea. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninajitiisha katika madhabahu yako, nikisambaratisha Bwana kila roho za usumbufu, kila roho za magonjwa, kila roho ambazo Bwana zimekamata nyayo zao, katika jina la Yesu Kristo, natengua na sambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako na uombe hayo magonjwa yakashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Shughulikia hayo magonjwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Rekapakatoza, rekapakatoza. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, nasambaratisha Bwana wa Bwana, nasambaratisha Jehova